Asante sana mabibi na mabwana, mahali popote mlipo mnapotazama kanda hii, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini. Nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe kanda hii. La kwanza, tunastahili kuombeana kama Wakenya ili tuendelee kuwa na amani, umoja na upendo kama Wakenya. Kwa sababu gani? Vile mambo yalivyo si kuzuri kwa sababu ya kurushiana cheche za maneno hapa na pale. Mliona kanisa la Kikatholiki likitoa onyo kali kwa serikali ya Kenya Kwanza, kisha baadaye mashambulizi yakatoka kwa serikali. Baadaye yale ambayo yalisemwa na baraza la maaskofu wa kanisa la Kikatholiki yameungwa mkono na makanisa mengine. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Rais William Ruto yuko ikulu ya Kenya kwa miaka 2 sasa, amesalia na miaka 3 ili kutamatisha kipindi cha kwanza uongozini, lakini anazidi kuyapitia machungu na kurushiwa cheche na kuteswa akiwa ikulu. Ameteswa kivipi? Nitakueleza. Haya yanaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Nitakueleza vile mambo yalivyo. Kabla nikueleze kwa undani ni kipi hiki ambacho kinaendelea, naomba uchukue sekunde moja, ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, subscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutupea a like na usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, hata mtandao ule mwingine wa Facebook unaweza share. Karibu na asante kwa kutii ombi langu. Kuna kitu nataka tusome, kisha baadaye nitaendelea kuchanganua moja kwa moja. Ukitazama kwa screen yako, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, unaona gazeti la Daily Nation limeweza kuchapisha habari kwamba Nyanza clerics threaten to mobilize civil disobedience over alleged oppression by Ruto government. What does that mean? Hey, makanisa, mabaadhi ya viongozi wa makanisa kutoka eneo la Nyanza wametishia kuomba Wakenya kutotii masuala mengine ya serikali na kuomba Wakenya kujitenga kutoa ushuru kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwa kile ambacho wanadai kwamba uongozi wa William Ruto hauko sawa. Ai. Tumefika mahali makanisa sasa wameamua kuzungumza. Makasisi wa kanisa la ACK na baraza la makanisa la kitaifa NCCK wamedai serikali kuingiza biashara kwa siasa na kuunda serikali ambayo inaitwa broad-based government. Kanisa wameamua. Sasa baadhi ya viongozi hawa wakiongozwa na Bishop David Kondia wa kanisa la ACK eneo la Pondo, Nyanza Region, wamesema uongozi wa William Ruto ni kufaidisha baadhi ya wanasiasa wakitumia Wakenya. Ameongeza akisema kwamba upinzani umezimwa humu nchini. Now, umeona makanisa ya Kikatholiki kupitia maaskofu waliweza kuzungumza na kuomba serikali kuachana na masuala ya udanganyifu na kufanya maendeleo kwa Wakenya na mabadiliko, kwa sababu walichaguliwa kuleta mabadiliko. Sasa tumeona kanisa la ACK, maaskofu wa kanisa hilo wameamua, wamesalimu amri kwa serikali na kuunga mkono kile ambacho kiliweza kuzungumzwa na kanisa la Kikatoliki. Kanisa zingine bado kuzungumza. Now, I want to put this into perspective. What does that mean? Kwa nini makanisa yanashambulia uongozi uliopo wa Kenya Kwanza? Point number 1. No existence of opposition. Yaani makanisa yameamua kushambulia uongozi uliopo kwa sasa kwa sababu hakuna upinzani ambao unatetea Wakenya. Raila Odinga amekuwa akitetea Wakenya baada ya kujiunga na serikali ya William Ruto. Wakenya wanaonekana kuteswa. Sasa wameamua, makanisa yameamua kuchukua upande wa upinzani ili kulaumu serikali and to keep it on toes, kwa sababu hakuna yule ambaye anapigania Wakenya. Nao kwa sababu ni makasisi, kwa sababu wao ni Wakristo, kwa sababu wao ni wachungaji, wameamua kutumia upendo ule ambao wanahubiri kanisani ili kuuleta hapa nchi kwa Wakenya wote kwa ujumla ili kuwatetea. That is why makanisa wameamua kushambulia serikali na kuirekebisha kufanya maendeleo. Sasa unajua matamshi haya yanaendelea kumtesa na kupitisha William Ruto akiwa Ikulu kwa mateso, kwa sababu hakuwa anatarajia kwamba kuna siku makanisa yatainuka kinyume na yeye, kwa sababu wakati alikuwa anafanya kampeni hapa na pale kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 alikuwa anatumia makanisa kwa sababu yeye ni evangelist. Sasa ameinukiwa na makanisa. Sasa makanisa wamesema liwe liwalo, tutasimama kidete kuhakikisha kwamba hili ambalo linaendelea si sawa. Sasa wamesema, wametishia huenda watauliza Wakenya kuachana na kutoa ushuru kwa sababu hawaoni vile uongozi unaendelea. Gazeti la Daily Nation ndilo limeliripoti na sio mimi. Now, point number 2, matamshi haya ya makanisa yanamaanisha nini? Makanisa hayana furaha vile wanachukuliwa na serikali. Unaona, mchungaji anasimama, anazungumza, anasema kile ambacho kiko rohoni kwa serikali, maybe kutoa ushauri. Punde si punde, baadhi ya viongozi kutoka serikalini wanashambulia makanisa. Nikukumbushe kidogo, naibu spika katika bunge la kitaifa ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Uasin Gishu, Boss Shollei, alishambulia maaskofu wa kanisa la Kikatoliki baada ya maaskofu hao kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na madai ya mauaji na utekaji nyara. Shollei akasema kama mlikuwa mnataka kuzungumza na William Ruto, hakuna yule ambaye amewazuia. Mbona mnamuchafulia jina lake badala ya kwenda Ikulu na kumshauri kule, alafu mnakuja kwa ma TV, radio kuzungumza mambo ambayo hayafai. Haya yote yamechangia makanisa kutokuwa na furaha kwa viongozi. Ndio maana wameamua kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, watatetea wananchi. Where are we? Kile ambacho mimi ninaomba, tuombe sana, tuzidi kuweka maombi katika taifa letu la Kenya, tuzidi kuhubiri amani, umoja, upendo tunaposonga mbele. La sivyo, najua enzi za kale wakati wana wa Israel walipokuwa wakienda kinyume na Mwenyezi Mungu, Maulana akaaye katika kiti cha enzi alikuwa anatoa mkono wake kutoka kwa wana wa Israel, kisha baadaye wanaanza kupitia mambo ambayo ni magumu. Inabidi wana wa Israel kurudi na kuweka magoti chini na kumwomba Maulana ili kuwasaidia. Enzi zile ndio Malaika ama manabii walikuwa wanatumwa ili kuenda kuwasaidia wana wa Israel baada ya kuona hapa mkono wa Bwana haupo kwa sisi. Penye tumefika katika taifa letu la Kenya, tunazidi kuweka magoti chini na kuomba. Sijawahi ona makanisa yakiinukia serikali. This is my first time to witness. So where are we? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Niulize swali, je, makanisa kusimama na kupigania Wakenya ni jambo ambalo ni sawa ama si sawa? Utatuandikia kwa comment section. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa kuweza kusubscribe katika channel hii. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba kuweza kubonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu inapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like, mpenzi mtazamaji. Tukutane in the next video. God bless Kenya. God bless you all. More than enough.